Jasmine, mbona uko hivyo?
Napitia magumu aliyakuwa sijui binadamu gani anaweza kuvumilia. Wallahi, mtu anaoweza kuvumilia kwa hili motoni anaweza kukaa. Mwanamume binafsi sana, hanipendi, ananinyanyasa, hata mama kufikia haipo hivi. Napitia magumu sana shoga yangu, yaani naelekea kushindwa kabisa katika hii ndoa. Huku kuna kuendea, naweza nikanywa hata sumu.
Pole sana Jasmine, piga moyo konde, utafanikiwa tu.
Hatuju, hii too much, hii too much, sijawahi kuona. Wallahi mimi nimeshindwa, nimeshindwa kabisa.
Sawa, ila pole.
Vipi Jamali alikuja leo? Hawa alikuachia mzigo wangu?
Hapana, bado hajafika.
Atuje.
Abe.
Vipi, kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Vipi, nani kakufunga funga hivi?
Mwenyewe.
Vipi kwanza, tayari ushakula?
Hapana.
Sasa kwa nini bado mpaka sasa hivi?
We acha tu. Asante sana mpenzi wangu.
Fanya ule sasa, sawa?
Natuje.
Abe.
Na nifanye mpango kwanza wa kula.
Tuje.
Haya, karibuni.
Jasmine, usimwamini Atuju hata dakika moja. Kingine, tafuta njia sahihi.
Bwana Jamali, mimi nimekuona kiroho safi kabisa, sina makando makando yoyote, na ninaongea kutoka moyoni. Jamali, naomba niachie mke wangu Jasmine. Jasmine nampenda kutoka moyoni. Jasmine ndo babu wangu. Jamali, usitaki nikimbilie maongoni.
Naomba uniachie mke wangu. Usitaki kujua upande wangu wa pili. Jamani,
Hivi brother, nikuulize kitu kwanza. Nikuulize kitu brother.
uliza.
Wewe unasema Jasmine unampenda, si ndio? Na Jasmine ni mke wako. Sasa mbona unamtesa?
Mtesa? Wewe swala la kumtesa mke wangu Jasmine wewe inakuhusu nini? Hayo ndo mapenzi yetu. Kinakukera nini? Acha kielele jamani, yatakukuta mambo.
Hebu nisikilize basi brother. Nakuomba. Mimi nakuomba brother. Naomba uniachie Jasmine wangu. Mimi nitakupa kiasi chochote utakacho.
Bako. Yaani unatembea na mke wangu.
Basi
Nitakupiga mate sasa hivi.
brother, basi brother.
Alafu mjinga wewe unaniambia mimi nikuachie mke wangu.
Basi brother, nimeshindwa mimi.
Nikupige tatu tatu.
Ah, basi. Nisamee mimi brother. Basi samahani.
Nikunyunye mate.
Nisamee brother basi.
Unapata gani ujasiri?
Basi basi brother. Basi.
Basi basi wewe.
Kwani sasa brother pikulani hapi?
Ndege huyu ndege wangu, ndege wangu wa thamani, amekalia kuti kavu, ndege huyu analia. Ayuwa baba ayuwa, ayuwa ayu ayu, ayuwa mama ayuwa, ayuwa ayu ayu.
Jamari, kaendelea kupambania kitu ambacho unachokiamini katika dunia sasa. Usitegemee mtu mwingine aje kupambania, na wewe ukitulia tu ukihitaji msaada wake. Hata kujipambania mwenyewe, mwingine naye ndo atafuata. Kingine, wewe vumilia tu, ipo siku utashinda na haya yote yataisha.
Unajua nini Jasi? Yaani siku kama ya leo nimeiota sana. Yaani nimeiota sana maishani mwangu.
Kwanza sikuamini kama utakuja huku, ila mapenzi umeamua kule muje na mie huku.
Sasa wewe angalia Jaso. Mfano ungekuwa mimi ndo wewe. Yaani ungekuwa mimi ndo wewe. Alafu umekuja kusikia mimi nimeoa. Ungeweza?
Bahi ningejinyonga. Mimi moyo wangu ulikuwa mdogo. Shakufa zangu saizi.
Haya basi. Kuna majibu unayo. Mimi mwenyewe nimeshindwa. Kama walivyosema umeshindwa. Ndio maana nimekufuata mama wangu.
Kwanza nashukuru ulivyofika kwa wakati mpenzi wangu. Una kitu ambacho kilinikaa hapa. Nilikuwa natamani kukwambia.
Kitu gani tena iko?
Amna, nimekumisi tu mpenzi wangu.
Kwa kitu yenyewe ndio iko tu.
Nimekumisi kama jambo dogo. Halo?
Niambie mamtu.
Safi, niambie kipenzi.
Kwema?
Kwema.
Nilikuwa namwangalia yule kwanza atubu. Maana hiyo ndoto ya kwanza imeniambia nisimwamini Atuju.
Atuju huyu alotoka hapa sasa hivi?
Ukiachana na yote na yote na yote, huyu mtu kaniambia vipi nibadilishe njia nilopita.
Kwa haraka haraka wewe utajua njia gani? Njia kwa Mama Sala, Jojo Katoto au njia gani?
Sawa, nimekumisi, sijapona muda kidogo.
Kweli?
Kweli.
Umepika nini?
Nimepika chakula unachokipenda.
Unanijulia?
Kwa nini sikijulia? Kwa sababu nakupenda sana wangu jamani.
Sikia Jas. Hapa naona majibu yote tutapata kwa mtaalamu. Twende kwa mganga.
Vipi, Jasmine yupo?
Hapana, bado hajafika. Kuna shida kwani?
Hapana.
Nikajua kuna shida. Sawa, unakuja sanga?
Muda si mrefu nitakuja.
Sawa, nimekumisi nangu.
Nimekumisi pia.
Kweli?
Mganga tena?
Eh, sasa kule si ndo watoto pa majibu.
Sasa mimi na mganga jamani namjulia wapi? Na huku mwenyewe unajua mgeni.
Wa, napenda.
Nakupenda pia.
Na usubiri.
Sawa, nakuja.
Hai.
Wewe usijali. Mimi napajua mganga pa kumpatia wapi. Leo nao kinimsa hapo.
Vipi tena ekaeka, kuna amani?
Hamna, amani ipo.
Basi haya. Sasa Tuju, tulikuwa tunatoka mara moja na mpenzi wangu.
Sawa, mimi nipo jamani, nitalikuta.
Kwa tutarejea sio baadaye tena sijui kesho.
We baadaye upachoki bwana, kesho. Sawa shemeji. Nia. Sitondoke. Au bado vipi?
Babu, si tumekuja hapa vijana wako, si tuna tatizo. Uone maono yako ni chumi. Tunangu kunabika na viota usiku. Ya ajabu ajabu.
Tumano pia hapa babu wamumba nsala timbe maana iza buna matini.
Sawa. Haya ma. Hebu naomba uniambie. Nini hasa acha kiruta?
Babu, ndoto niliyoiota usiku na kumsimulia mwenzangu. Nilimwona mtu aliyofanana na wewe. Bintini aliniambia nikae mbali na Atubi, si mtu mzuri. Na kingine anaambia nitafute pesa. Sasa mama kijijini au mjini?
Nikwambie tu ukweli, hiyo ndoto uliyoiota ina maana kubwa sana, na alipokwambia kwamba uende kati ya kijijini ama mjini, hakuwa na maana hii unaoifikiria pia. Huyu bwana amekuelekeza vizuri sana. Alikuwa na maana kwamba uje Chilingeni kwangu. Na huyo Atubu ni rafiki yako, si ndio?
Ndio baba.
Acha.
Wewe nisaidie, mtu niko tayari kutoa kiasi chochote unachokupa kabisa.
Hili ni tatizo, tena ni tatizo kubwa sana.
Ndio babu, nikielewa. Naomba unisaidie mimi matatizo ili niweze kiuchumi niache shida.
Hapana, nilipanga kuwasaidia, lakini kwa hichi ambacho nilichokiona hapa siwezi nikawasaidia.
Ah, babu. Mimi lakini babu, ungalikuwa sisi tumekuja hapa tunahitaji msaada wako babu.
Wacha.
Salamu kwako wewe mwenye mkuu. Kwa nini wasiostahili msaada mnawasaidia na wale wanaohitaji msaada kwa nini huwasaidii? Uganga wako kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenye matatizo. Naomba umsaidie Melita.
Wampa eme ni milima makandole. Wampa eme ni milima makandole. Agagakatuni kasambile mama kandole. Agagakatuni kasambile mama.
Wacha. Ai. Sawa, mimi nitawasaidia, nitawasaidia na wala msio na wasiwasi. Mmenielewa vizuri?
Asante babu.
Hai.
Yaani mpenzi wangu, nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa ni kwa nini maelekezo nimefanya ipasavyo.
Yaani mimi ndo sielewi kabisa yani. Mpenzi, ulikosea masharti.
Ana, nipo na akili yangu timamu.
Unajua hali yangu kwangu inazidi kuwa mbaya sana, mpaka sielewi nafanya nini.
Yaani kama hatujafanya kitu, kwa sababu mchana tunakaa vizuri na tunapanga, ikifika usiku ndo kama vimezidi. Hata kumuona sasa hivi simuoni.
Usiniambie hivyo, unajua nazidi kuumia. Kumbuka mimi nakupenda na malengo na wewe. Majanga mume wangu, mpaka najuta kumuoa yule dada, najuta. Kwa nini umefanya hivyo? Maana mimi sielewi, mabadiliko kibao kwa sasa.
Hebu niamini ninachokuamini. Kwanza kwa sasa hivi inabidi tena umfuatilie kwa umakini, bila hivyo utazidi kupotea. Sikufichi, tunakoelekea ni sehemu mbaya. Hapa tunafanyaje?
Mimi sina la kufanya. Kwa ushauri wangu turudi tena tu kwa mwinyimkuu. Nani anaweza kanisaidia mimi?
Unadhani atakupokea na kutuelewa?
Nenda kujaribu tena, tutamuomba tu, lazima atatusikiliza. Please, nakuomba, nakuomba kipenzi changu, twende.
Huku tunakwenda, sidhani kama mwinyimkuu hapo. Tunajaribu bahati nasibu. Ofisa, fanya hivi.
Wa pengele kinoma mwanangu, wewe siamini.
Ah, imekuwa majanga noma, yani kinoma. Ofa basi igua walesa.
Ah. Ngua mani mpaka sasa hivi mwanangu hajatoa hata hela wewe.
Kazi yote ile tuliofanya.
No. Ancho poa kabisa wewe. Hapo tunafanyaje? Inabidi tusikilizie mwanangu. Yaani hapo issue ni kusikilizia.
Ah, shiguro. Sha.
Da.
Wanangu lijua ni kali. So kuwaka tu linang'ata na kupuliza.
Leo mshikaji jao sana.
Kwanza sikunza hapa fresh sasa hivi iweni. Na mbona amani tu mwana.
Kama vile tunapiga na mjulu. Ah.
Nipange ndugu yangu.
Kia, kabla sijasahau. Kuna kitu mnaenda polisi.
Kipi?
Haitakuwa hatari hiyo.
Sasa unaogopa nini ninja? Mpango nimepangi mimi na kila kitu tayari sheka.
Sawa.
Sasa mimi nitakusaidia.
Mambo ya pesa. Ndio hela ni.
Mwanangu kila siku natoa mimi zote.
Ndio baraka.
Kweli yao kweli mwanangu.
Sawa.
Hela.